Al Shifaa TV inakuwezesha.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Al Shifaa, ni matumaini yangu kwamba wiki yako imekuwa vyema. Karibu katika Kurunzi ya Wiki ya Al Shifaa, ikiwa ni taarifa zilizogonga vichwa vya habari wiki hii. Jina langu ni Sophia Abdhi, lakini kwanza tupate vidokezo. Washukiwa wa ugaidi watiwa mbaroni kaunti ya Kitui. Ziara ya Raila yatamatika kanda ya Pwani. Walanguzi wa mihadarati wafikishwa kizimbani. Na katika masuala ya spoti, Nick Mwendwa aonja makali ya mkono wa sheria. Katika rubaa za kimataifa, watu 6 wapoteza maisha katika mlipuko wa bomu nchini Uganda. Karibu katika habari zetu kwa ukamilifu. Washukiwa watatu wa ugaidi waliotoroka katika gereza la Kamiti mjini Naivasha hatimaye watiwa mbaroni. Duru za kuaminika zinaeleza kuwa watatu hao, Mohamed Ali Abioka, Joseph Juma Odhiambo na Musharraf Abdalla Washali ama maarufu Shukri, wakamatwa katika kaunti ya Kitui baada ya mmoja wa wananchi kupiga ripoti kuhusu kuwaona katika sehemu hiyo. Hata hivyo, serikali ilikuwa tayari imetangaza kutoa kima cha shilingi milioni 6 kwa yeyote yule ambaye atawaona na kupiga taarifa katika asasi za kiusalama.
To save the situation. You know very well that they are very dangerous criminals, and I think we want to say the people of Kitui, they have shown how patriotic.
Team led by DCI Kinoti and his team. I thank our Director General of the National Intelligence Service and his team, and the multi-agency framework that was put out to conduct a massive manhunt for these three. I was here on Monday night and I said we are all committed and we will deploy all the resources because His Excellency the President had instructed that we deploy every possible resource at our disposal to get these three. And I'm so grateful that our colleagues in the security sector have worked so hard the last 3 days through the multi-agency team that we have in place, and they have gotten these three convicts. Now, the real work begins. What happened here on Monday was a very rude awakening that there are certain lapses that we need to deal with. We have spent the last 3 days working on how to deal with some of those challenges. And I pray to God that we never get here as a country, because the level of anxiety the country got into was unnecessary because of the lapses that were here. But now that we have gotten them and we have officers we suspect failed in their duty to do this, we will ensure that the law takes its course and we bring all those who are involved to justice. The mistakes that were committed here on Monday are unforgivable. I mean, it was a very frightening, horrific actually, to say the truth, dereliction of duty on the part of some of us. And we have had a meeting with our officers. You know what His Excellency the President did yesterday in ensuring the changes were done. We now have a total of 9 officers in custody, and they're going to be charged in a court of law. And we will also charge these inmates fresh for trying to escape from here. At the moment, I don't think it is fair to say more than just that. There is much that we are going to do to ensure that these kinds of challenges do not happen. And we will be talking to you some more. And because investigations are going on at the moment, I would not like to delve deep into what we are doing and the discussions we have had. But just on behalf of grateful Kenyans and a grateful security sector, thank our colleagues in the National Police Service, our colleagues in the National Intelligence Service, and the team that is led by DCI Kinoti and others, our Director General at the NIS and his team for the wonderful work that the multi-agency team has done.
Na tukiingia katika masuala ya kisiasa ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amekamilisha ziara yake ya siku 3 kanda ya Pwani kwa kuwataka wananchi kuwa makini wanapokagua viongozi wanaojitokeza kupigania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022.
Akizungumza na wananchi eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, Raila ameendelea kujipigia debe kama mgombea wa rais, huku akieleza kuwa mojawapo ya mambo atakayoyatazamia kufanya iwapo atakapokuwa rais ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi asiyejiweza anapata kima cha shilingi 6,000 kila mwezi ili kujikimu mahitaji yake. Hata hivyo, Raila ameahidi kuwa atatilia maanani swala lililowasilishwa na mbunge wa Likoni Mishi Mboko kuhusu wavuvi kuhangaishwa wanapotafuta vibali muhimu vya kufanya shughuli zao za uvuvi.
Maelfu, mamilioni ya tan ambazo zinatembea katika hiyo mkondo hiyo. Wachina na Wajapani ndio wanavua hiyo samaki, wanaenda nayo kule kwao. Tunaweza sisi kuvuna hiyo samaki na kuleta hapa Shimoni, na tuweke kiwanda hapo ambayo inaweza kutengeneza hiyo samaki ziwe export kutoka Kenya.
Na mimi nimezungumza na baba na nimesikiza Marshall Plan yake ya kufufua.
Utatengeza viwanda, utaboresha viwanda, ajira ziwe teletele. Hatutaki mambo ya wilbaro.
Achana na hiyo maneno kusikia mtaletoa wilbaro hapo. Wilbaro itakusaidia nini wewe? Itakusaidia kitu gani wewe kama mtu wa Kwale au mtu hapa chini hapa?
Kati ya baba na Ruto ni kama usiku na mchana. Au kweli au si kweli? Kuna uchaguzi pale.
Kura ambayo utaipiga mwaka 2022, hiyo ndio ukombozi yako ya tatu.
Tukisalia katika masuala ya wananchi ni kwamba wakazi wa Mtongwe eneo bunge la Likoni wameapa kufanya maandamano kila siku ya Jumanne hadi pale mamlaka ya bandari ya Mombasa KPA kupitia shirika la feri watakaporudisha huduma za kivuko cha feri ya Mtongwe. Wakazi hao wamelalamikia kudorora kwa hali za maisha kutokana na wakazi wengi kuhama sehemu hiyo baada ya huduma ya feri kusitishwa mwezi mmoja tu baada ya kukarabatiwa kwa pantoni ya kivuko cha feri ya Mtongwe, jambo ambalo linakisiwa kugharimu takriban shilingi milioni 28. Wakazi hao wameeleza kuwa hali hiyo imechangia mambo mengi ikiwemo ukosefu wa ajira na utovu wa usalama, kwani baadhi ya vijana waliotegemea kivuko hicho kwenda mjini kutafuta vibarua sasa hawana uwezo wa kuzunguka mpaka kivuko cha Likoni ili kuwafikia malengo yao.
Wakazi wa Mtongwe, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wamelalamikia serikali kutoyapa maslahi yao kipaumbele, kwani wameendelea kuteseka kutokana na kusitishwa kwa huduma za feri za kivuko hicho.
Pata shida jamani, watu wa Mtongwe. Yasikitisha sana sasa pale inapofikia. Tutafunguliwa feri mwezi mmoja, wiki mbili, feri yoenda. Saa nyingine unarauka ukifika pale hakuna feri na hakuna taarifa yoyote. Wanatuletea rampu pale, wizi mtupu, 300 million pale. Ile 300 million hiyo ni njia watu kuwapiga pesa zao. Kwa hivyo sasa hii maandamano. Kama DC atatupa permit sawa, asipotupa tutafanya, hatuogopi bunduki.
Nasikitika sana kwa wakaaji wa Mtongwe. Mimi nilikuja hapa mwaka wa 1988. Shida ni feri, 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 feri. Mpaka 94 kafanya kisanga. Hawajashtuka. Hiyo feri inaendelea kusumbua watu. Juzi mimi nilienda pale Shimoni. Wamama wanateseka kupanda ile Shimoni na mateja ndio hao.
Michael Ogwambo, mwenyekiti wa kamati Mtongwe Ferry Users, kwa hasira amekashifu viongozi kutojitokeza haswa jamii inapokumbwa na shida kama hizi, na akaweka wazi kuwa wataandamana kila Jumanne mpaka ile siku ambayo kilio chao kitasikizwa.
Cha kushangaza ni kwamba hakuna kiongozi yote ambaye anachukulia swala hili la uzito. Tunataka swala hili la feri ya Mtongwe lichukuliwe na uzito kama swala la insecurity kule Laikipia, kwa sababu hii pia ina affect life ya watu wa Mtongwe. Si mambo ya insecurity ndio inapatiwa kipaumbele, lakini zile mambo ya uchumi. Naona sasa tunaona viongozi wanaongea kuhusu mambo ya kujenga uchumi na kuboresha uchumi. Tutajengaje uchumi wa Mtongwe na watu wa Mtongwe kama tumefungiwa njia ya kwenda kufanya hizi kazi? Kwa hivyo tunaomba serikali na wale viongozi ambao wanahusika, hawa KPA, wajaribu kukaa chini waangalie ni kwamba watu wa Mtongwe watarudishiwa feri muda gani, kwa sababu tunaumia na hatuwezi, tumechoka. Ndio maana unaona watu wa Mtongwe sasa hivi wameongea na wameamua kwamba siku ya Jumanne wanaandaa maandamano makubwa ambayo tutaelekeza katika viongozi ambao tunaona kwamba wametutelekeza.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Mtongwe tumechoka na tumeamua kama ni maandamano tutakwenda, kama ni kupigwa tumeamua tupigwe, afadhali mtupige mtuue, sote tubaki Mtongwe kwamba hakuna watu kuliko kuteseka vile tunateseka saa hizi.
Pia Mzee Musa Bandari ambaye pia ni mkongwe wa Mtongwe ametaka viongozi wa shirika la feri kuelezea wazee jinsi pesa taslimu milioni 28 zilizotengwa mwaka jana kwa ukarabati wa kivuko hicho cha feri cha Mtongwe zilivyotumika.
Hiyo ndio ilitengezwa kwa shilingi milioni 28 mwaka mmoja uliopita, na imefanya kazi kutoka Septemba tarehe 1 mpaka Oktoba tarehe 1 imefungwa tena. Ni nini sasa hapo ukiangalia, na contractor alipewa milioni 28. Anafanya kazi gani na sasa anataka afanye kazi gani? Wao wametoa milioni 28 kufanya repair hiyo kitu, na hiyo repair bado alikuwa hawajengi mpya, wamefanya repair na hiyo hiyo repair sasa wamefunga tena feri, wanataka kufanya tenda tena ya repair. Hii milioni 28 ilikuwa inapelekwa wapi?
Baadhi ya kina mama nao wamesema kuwa visa vya uhalifu vimeendelea kuzidi kila uchao na ndoa kuharibika kutokana na uhaba wa kazi na majukumu kuzidi, kwani vijana wengi hukosa nauli ya kuwafikisha sehemu zao za vibarua, akisisitiza kuwa kivuko hicho kilikuwa kimewapa urahisi.
Nasikitika kuona wanawake wa kwenda kupangaisha tauni, waoshe nguo, wafanye nini, wakikosa kibarua sasa wanakosa kifuko mpaka waende kwa masoja wale wanalinda huku michi ya wakubwa, waende kukaa hapo mpaka usiku, wache ndoa zimeharibika. Mimi kama mzee wa mtaa nimefanya makesi mengi kuhusu wanawake sasa.
Aidha, mbunge wa Likoni Mishi Juma Mboko ameonekana kutilia shaka utendakazi wa uongozi wa shirika la feri, huku akimwomba mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Mombasa KPA kukamilisha ujenzi wa maeneo ya kutua feri na ukarabati wa pantoni kwa upesi ili wakazi wa Mtongwe na watumiaji wa kivuko hicho kutoka sehemu mbalimbali wapate urahisi wa kufika kazini na biashara zilizoko upande wa pili.
Kenya Ferry imekuwa merged, imekuwa under KPA. Na sasa ni kama zile process zao pia za kuhand over kila kitu pia hawaja finalize kamili kamili. Lakini nilipoongea na MD akasema ya kwamba mambo ya ramp yata resume Jumatatu, na ni kweli nilituma watu Jumatatu jana na walikwenda na wakenda wakaona kweli kazi ya ramp imeresume. Na akasema pia ile mambo ya pontoon itaweza kurekebishwa tena. Tunamwambia MD, Managing Director na yule General Operations Manager ambao watakuwa sasa in charge na mambo ya feri. Watu wa Likoni na watu wa Mtongwe haswa hususa ni watu ambao wanatumia kivuko cha Mtongwe, na ni kivuko cha Mtongwe kwa sababu ndio kivuko cha rahisi. Wengi wao wanafanya kazi kule industrial area kule kwa magodauni, wakivuka kile kivuko huwa washaingia mjini. Na sasa unajua hasa katika janga hili la corona, watu ni maskini, watu wako na shida. Kuanza safari kutoka Mtongwe na uzunguke uje paka huku Likoni ndio uvuke feri, inakuwa ni gharama kubwa sana. Na wewe mwenyewe ni bangaiza, unataka tu kwenda kujaribu uone kama utapata kibarua ama hutapata. Sasa hivyo basi huwa hata hiyo fare pia huwa huna. Kwa hivyo sisi tunaomba sana hii mambo ya ramp iendelee na isisimame. Tunamwambia bwana MD hii mambo ya ramp isisimame, vile alipromise ita resume na ime resume Jumatatu, na tunataka bado iendelee kujengwa pande hii na pande ile ingine. Ndio ikimalizika tutakuwa hatuna tena hiyo shida hiyo ya mambo ya pontoon. Mambo ya pontoon tutakuwa sasa tumesahau.
Kwingineko, mbunge huyo ameapa kufuatilia na kutathmini na jinsi gani milioni 28 ilivyotumika kujenga pantoni zilizotumika kwa muda wa mwaka mmoja tu, huku akishuku ufujaji wa pesa na baadhi ya viongozi wa shirika la Kenya Ferry, kwani wakazi hao watakuwa kwenye hatari iwapo feri hiyo haitapata ukarabati unaofaa, hivyo akiwasihi wakazi wa Mtongwe kuwa na subra.
Lakini tunasikitika kama hiyo fedha ilitumika na pontoon haikuchukua muda. Baada tu ya muda mfupi feri ili resume na bado tena pontoon ikaharibika. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba ule utendaji kazi ama ule ukarabati ambao ulikuwa umefanyika haukuwa ukarabati madhubuti. Lao ungekuwa ukarabati madhubuti isingekuwa imerudi tena kuharibika tena kwa muda mchache sana. Kwa hivyo sisi tunasema kwa sababu sasa KPA wamechukua Kenya Ferry, MD akasema yuko tayari, ataniambia tu nafasi yake kuanzia kesho onward, atuambie nafasi yake na time yake, tuende tukutane na yeye. Sasa yeye ndio atupatie promise, atuambie ya kwamba hiyo ferry ita resume lini na hiyo pontoon itaanza ukarabati wake lini. Na pia tutamuuliza zaidi kuhusiana na ile pesa ilitumika nyuma, kwa sababu hata kama wao walikuwa hawajachukua hatamu, lakini kwa sababu wamechukua Kenya Ferry bado kuna zile rekodi ziko Ambazo wanajua pesa zilitumika vipi na ilikuwaje kuwaje ikatumika kwa muda mfupi sana baada ya kukarabatiwa.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.
Na tukirudi katika asasi za haki ni kwamba watu wanne wanaoshukiwa kuwa walanguzi wa dawa za kulevya wamefikishwa mahakama ya Shanzu baada ya kutiwa mbaroni kaunti ya Kilifi. Mbele ya hakimu Yusuf Shikanda, wanne hao Swale Yusuf Ahmed, Asma Abdalla Mohamed, Susan Mukonyo na Suleiman Salim walisomewa mashtaka na kukataa mashtaka dhidi yao. Hata hivyo, upande wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma uliomba mahakama hiyo kuwazuia washtakiwa hao kwa zaidi ya siku 14 ili kukamilisha uchunguzi zaidi katika kesi hiyo.
Watu wanne mjini Mombasa wameshtakiwa kwa tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya na makosa ya utakatishaji fedha. Shtaka lilifunguliwa siku ya Ijumaa iliyopita likiwashtaki wanaume wawili na wanawake wawili kwa kushiriki katika ulanguzi wa dawa za kulevya kinyume na kifungu cha 4A cha sheria ya dawa za kulevya na dawa za kisaikolojia thibitisho la 4 ya mwaka 1994 na utakatishaji fedha kinyume na kifungu cha 3A1 kilivyosomwa na kifungu cha 16(1A mapato ya makosa ya jinai na uhalifu dhidi ya utakatishaji fedha makosa katika mahakama ya Shanzu, kaunti ya Mombasa.
Swale Yusuf Ahmed,
Swale Yusuf Ahmed, Suleiman Salim Kaingu, Susan Mukonyo Mutuku na Asma Abdalla Mohamed walifikishwa katika mahakama ya Shanzu siku ya Ijumaa tarehe 12 mbele ya hakimu Mwafidhi Yusuf Shikanda. Walikamatwa mwezi wa Novemba tarehe 9 mwaka huu wakiwa eneo la Kazengo, kaunti ya Kilifi na upelelezi wa uhalifu wa kimataifa almaarufu kama DCI.
shtaka ni la ulanguzi wa madawa za kulevya kinyume cha sheria. Maelezo ikiwa tarehe 9 mwezi wa Novemba mwaka huu, maeneo ya Kazengo ambayo iko Kilifi South Sub County ndani ya Kilifi County, ikiwa pamoja na wengine ambao hawako mbele ya mahakama, mlipatikana ikiwa mmehifadhi madawa za kulevya aina ya heroin.
Swale Yusuf Ahmed na Suleiman Salim walikamatwa wakiwa na gramu 214.9 za dutu ya udhurungi inayosadikiwa kuwa na heroini inayokadiriwa kuwa zaidi ya shilingi 644,700,000 katika soko lililopigwa marufuku. Mkonyo Susan Mutuku, ambaye pia anaaminika kutumika katika duka lake la kuuza simu katika biashara hii, na mshukiwa mkuu kutakatisha mapato yake ya ulanguzi wa dawa za kulevya, huku Asma Abdalla Mohamed akikabiliwa na kosa la kusafirisha dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi milioni 47 Bamburi huko Kisauni mnamo Februari 12 mwaka 2017. Swale Yusuf Akbe ni mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya katika eneo la Pwani ambaye ana kesi nyingine mbili zinazohusiana zinazosikilizwa katika mahakama ya Mombasa na Shanzu, ambapo anatuhumiwa kwa ulanguzi wa kilo 105 za dawa za kulevya aina ya heroini zinazokadiriwa kufika milioni 200 ambazo analaghai pamoja na watendaji wengine wanaomfanyia kazi. Kulingana na wapelelezi, Swale amekuwa akiendelea na biashara hiyo haramu akiwa nje ya dhamana. Ikiwa wote wanne walikana mashtaka na kesi yao itatolewa uamuzi wa dhamana mnamo Novemba tarehe 16 mwaka 2021. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.
Katika rubaa za kimataifa, zaidi ya watu 6 wanahofiwa kupoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya baada ya mlipuko miwili ya bomu iliyotokea jijini Kampala nchini Uganda. Kulingana na taarifa kutoka idara za kiusalama, mkasa wa mlipuko huo umetokea katika kituo cha polisi katika maeneo ya bunge la Uganda. Hata hivyo, waasi kutoka taifa moja barani Afrika walikubali kutekeleza mashambulizi hayo japo bila kuweka wazi sababu zao.
So far, 33 are injured and 5 are critically injured. The hallmarks of the attack clearly indicate that the ADF-linked radicalized groups who still have a desire to carry out lethal attacks on soft targets using suicide attackers and improvised explosive devices behind these attacks. Because the nature of the bomb.
Tukirudi humu nchini katika masuala ya michezo ni kwamba aliyekuwa rais wa shirikisho la FIFA FKF Nick Mwendwa amepigwa bondi ya shilingi milioni 7 ama kima cha mdhamini wa kiasi cha shilingi milioni 4 baada ya kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufujaji na matumizi mabaya ya afisi yake. Taarifa hiyo ya Nick Mwendwa ndiyo inatutamatishia Kurunzi ya Wiki ya Al Shifaa. Kwa habari hizi na nyinginezo, basi usikose kupitia katika tovuti yetu ya www.alshifatv.org au katika kurasa za mitandao ya kijamii Al Shifaa TV Kenya. Jina langu ni Sophia Abdhi, nazidi kuwa na wiki njema.
Al Shifaa TV inakuwezesha.